Ardhi hii iheshimiwe, na ndio maana tukasema na we mwenyewe uwepo, kwa sababu wakati mwingine unajua tunapokorogana, lakini ndugu yangu RPC, hili ni eneo la Umoja wa Mataifa ambalo kuingia hapa lazima kuwe na kibali cha Wizara ya Mambo ya Nje, ila wewe unaruhusiwa kwa sababu ni mtu unayolinda usalama mpaka wa hawa watu waliopo hapa. Kwa hiyo kama anavyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukutuhakikishia tu kwamba ofisi yako itahakikisha kwamba eneo hili haliingiliwi na mtu yeyote.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maelekezo hayo nimeyapokea na mimi niseme nikiwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha, tutayatekeleza kwa 100%. Lakini pia nishukuru kwa ofa ulionipa kwamba mimi naruhusiwa kuingia na vijana wangu. Na kwa kauli hiyo sasa mimi kuanzia sasa hivi nimeshakuja na askari tayari, wataanza kulilinda hili eneo. Niwaombe mtu yote anayefikiria, wanamwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwangu kwenye uhalifu kuna kutenda kosa na kufikiria kutenda kosa. Mimi hata kuwaza, hata mtu nikijua nawaza kuja kwenye ile eneo, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Wasisubutu, wasijaribu. Lazima tulinde rasilimali zetu. Jengo hili lina faida kubwa, lazima lifanikiwe. Na kama ulivyotoa maelekezo Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kulilinda maisha yote, yote, yote kabisa. Asante sana Mheshimiwa.
Umoja wa Posta wa nchi za Kiafrika, nchi 54, ulikubaliwa makao yake makuu yawe Arusha, na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1980 yeye mwenyewe kwenye uhai wake, baada ya nchi zote za Afrika kukubali kwamba makao makuu ya Umoja wa Posta wa Afrika uwe Tanzania, alitoa kiwanja hiki mwaka 1980 kwa ajili ya kujenga jengo la posta. Mwezi kila baada ya miezi miwili lazima nije kuangalia kazi inafanyika. Kwa hiyo lengo, ndugu zangu wa Tanzania ambao mnatutazama kwa muda huu, tumekuja hapa, hii sasa ndo kick off day, ndo siku ya kwanza ambayo mkandarasi sasa anaanza kujenga jengo hili hapa. Kwa hiyo ataonekana hapa site, na ndio maana nimemuomba kamanda wetu wa mkoa kwamba hili ni eneo la kimataifa. Afrika ina nchi 54 mpaka sasa kama sijakosea, 54 55. Lakini nchi ambazo zimeshajiunga na Umoja wa Posta Afrika ni nchi 45. Tunafanya maadhimisho ya miaka 40 tarehe 17 na tarehe 18. Tutafanyia hapa Arusha. Kwa hiyo mawaziri kutoka mawaziri wa fedha, mawaziri wa mawasiliano watakuwa hapa kuanzia tarehe 15. Nchi 45. Tutafanya maadhimisho ya miaka 40 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, the Pan-Africa Postal Union. Tutafanya tarehe 17 na tarehe 18 hapa Arusha. Tunashukuru kwamba kama Tanzania ambayo tulipewa dhamana na sisi tukakubali kupitia kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akatoa na eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hilo jengo ili makao makuu sasa ya Posta Afrika yawe hapa. Dunia inapotaka kufanya mawasiliano kwenye masuala ya posta, basi wao wanakuja makao makuu yako Tanzania. Kwetu sisi ni faraja, kwetu sisi ni fursa kwa jengo hili. Litakuwa na maofisi, litakuwa na biashara, lakini kipindi cha ujenzi vijana wetu wa Kitanzania watakuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia hili kwamba sasa nachukua rekodi kwamba leo tarehe 8 mkandarasi amekabidhiwa eneo hili ili sasa kazi ianze. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo wala hatuna mengi sana, sisi kazi yetu ilikuwa ni ushuhuda tu. PAPU staff today we are handing
Wa serikali katika ngazi ya mkoa, nitashirikiana na wizara yako na TCRA pamoja na wakandarasi kuhakikisha kwamba vikwazo vyote ambavyo viko ndani ya uwezo wetu katika ngazi ya mkoa tunavitatua ili mkandarasi asipate sababu nyingine yoyote ya kutokutekeleza jukumu hili la kihistoria ambalo amepatiwa katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, leo sio siku ya kutoa hotuba na wewe ndio mgeni rasmi. Sisi tuko tayari.